Hiyo ndio ilitufikisha hapa. Sasa niwaambie ndugu zangu, waheshimiwa wenzangu, tusimfumbie mtu macho, tusimuonee mtu aibu. Watendaji wangu wa kata, msikubali kubeba misalaba isiyowahusu. Nyinyi ndio nasema mkurugenzi hapa ndio mkurugenzi wa halmashauri, si ndio? Nyinyi si ndio wakurugenzi wa kata kuu, si ndio? Kila kitu kinawahusu na vyote mnasimamia. Hawa watu wako chini yenu. Lakini kuna maeneo unamkuta mtu anataka kujifanya mkubwa kuliko hata mtendaji wa kata. Anataka kumcontrol mtendaji wa kata, au mtendaji wa kata, yani yeye mtendaji wa kata ndio amsikilize yeye, alafu wewe unamficha. Sisi hatutosita kukuadhibu wewe. Narudia tena, wakuu wangu wa idara mko hapa, mna timu zenu kule chini, waambieni kila mtu anatakiwa kutekeleza majukumu yake kwenye halmashauri yetu ya Mlimba. Nasema hivi, kila mtu kwenye halmashauri ya Mlimba anatakiwa kutekeleza majukumu yake. Kama anadhani uwezekano wa kutekeleza majukumu yake haupo, ni vizuri sana akatupisha kabla hatujamwadhibu. Ni kila mtu anatakiwa atekeleze majukumu yake. Kwenye hili urafiki unaweza ukakaa pembeni kidogo na upole unakaa pembeni. Kwenye kutekeleza majukumu, watendaji wangu najua mnajua majukumu yenu, simamieni majukumu yenu. Wale wanaowakwamisha kwenye majukumu yenu tuambie, iwe ni kwenye mapato, kwenye criteria zote, ni kwenye mapato, kwenye elimu, si kwenye afya, si kwenye kila kitu. Ni jambo baya sana anapokuja kiongozi mkubwa ndio anakuja kugundua mapungufu wakati wewe hukuya address mapema. Si mnanielewa vizuri? Hata kama anayekwamisha majukumu yako ni kiongozi, ni mimi mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ni mheshimiwa diwani kwenye kata yako, anakwamisha majukumu, performance ya majukumu yako. Sasa na mimi nitaona jambo la ajabu kama kuna mheshimiwa diwani anakwamisha performance kwenye kata yake kwa sababu zozote zile. Hilo ni jambo ambalo halivumiliki. Kwa kama unashindwa kusema hapa kwenye vikao, niambie, ninong'oneze, mheshimiwa, mimi bwana usione mimi mzembe, nakwamishwa hapa na hapa na hapa. Kama umeogopa kumnong'oneza, mnong'oneze kwanza mkurugenzi, si ndio bosi wako? Mnong'oneze mkurugenzi. Ndio ndugu zangu, halmashauri yetu inatakiwa ikimbie. Halmashauri yetu ina msingi mzuri sana, tunatakiwa kuendelea kuboresha msingi huo tulionao. Tunatakiwa kuendelea kuimarisha zaidi, tunatakiwa kuendelea kuusimamia vizuri, iwe ni kwa kidato cha pili, iwe kidato cha nne, iwe ni darasa la nne, iwe ni darasa la saba, na kwenye maeneo mengine yote. Sasa hii